Asante.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni mama yake na Zailisa.
Hello, mambo vipi? Kinachoendelea muda huu katika birthday ya Haji Manara ambayo leo ndo siku anavishwa pete Zailisa. TV za Bongo 24 zimemnasa mama yake Zailisa na familia nzima ya Zailisa. Kitu alichoulizwa cha kwanza, mama Zailisa ameulizwa kwamba anafurahia kuliona penzi la Haji Manara na Zailisa limefikia mahala hapa na alichukua hatua gani alivyokuja kutambulishwa. Jibu alilojibu ni kwamba walivyokuja kutambulishana alimpokea tu kwa sababu Haji Manara ni mwanaume na Zailisa ni mwanamke, lakini pia alikuwa anaongea huku kama vile ana majonzi, akasema kwamba ataumia sana siku Haji Manara na Zailisa wakiachana. Kwa sababu gani? Hapa kati Zailisa aliolewa hakumaliza hata miezi 3 akaachika, kama tunakumbuka kwa Dulla Makabila. Lakini vile vile Zailisa alishawahi kuolewa, hii itakuwa ni ndoa yake kama ya nne hivi kwa Haji Manara. Alishawahi kuolewa mpaka akawa anateseka kwenye ndoa yake, akawa anapigwa akiwa na mimba kubwa tu, mwisho wa siku akaja akajifungua mtoto na huyo mtoto alikuwa amefariki kisa kipigo. Manake Zailisa ni mwanamke ambaye amepitia mazito kwenye mahusiano yake. Mama yake amesema kwamba anaombea ndoa njema, wadumu milele daima. Lakini pia tunakuja kusoma comment za watu ambao wamepitia hiyo interview. Comment ya kwanza anasema hivi: bi mkubwa nilijua ndiyo Zailisa, kumbe ni mama mzachema, bado analipa naye. Manake mama yake Zailisa bado mdogo, Zailisa ndo mtoto wake wa pili, wa kwanza ni mtoto wa kiume, alafu anafata Zailisa. Tunakuja kwenye komenti nyingine, maana yake komenti ndo watu na watu ndo sisi. Mama mashallah, umemshinda mwanao, yaani wewe ni mzuri kuliko Zai. Anasema hivi, mwingine anasema hivi, ala akusamehe awasamehe nyote, dunia adaa hii inatudanganya. Sijui amemaanisha nini. Mkwe du, subiri umuone mama Manara uone atakavyokuwa kapendeza kiheshima. Maana yake watu wanasema mama Zailisa hajavaa kiheshima, kwamba ameshona nguo ambayo maziwa yake yapo nje. Sasa watu wanamwambia asubirie mama Manara akifika atakavyokuwa amependeza. Mama wa Zailisa analipa sana dada wa Zai na wifi wamenoga vibaya mno, maanake familia nzima leo imehudhuria kuliko tulivyozoea kuona kwenye ndoa za Zailisa. Tumwombee mema bana, iwe ndoa yake ya mwisho. Kukaa unaolewa olewa napo bana, mwisho wa siku unaolewa na majini. Haya, hizo ni comment. Comment nyingine nasema hivi, Manara huwa hana ubabaishaji kwenye kuoa, sababu ni mcha Mungu, hapendi uzinifu. Hongera kaka Haji. Kuna mtu kaja kajibu comment akasema, wewe ni mpumbavu, hazini azini mara ngapi? Dini gani hiyo unayoizungumzia wewe? Kasome kwanza ndipo useme. Kuna mtu kamshushua dada kaongea vizuri, aende atulie na awe mtulivu kwenye ndoa. Mama hana adabu kabisa, kumbe tabia kaiga kwa mama yake. Mbele ya mkwe maziwa umeweka nje. Kuna comment ya Emmanuel huyu. Kuna mtu kaja kasema hiki ni kaja kamjibu hiki ni kiwele ndugu, unataka kuona maziwa nenda kwenye mabanda ya ng'ombe. Mimi sijaelewa hicho ni kiwele, hayo sio maziwa. Okay bwana, leo ni siku imefana, wazazi wote wamefika, mama yake Haji Manara naye kafika. Ngoja tumsubiri, tutakuletea anayoendelea kwenye hii pati. Leo hakuna kulala, mambo ni pambe mpaka kieleweke jamaa. Na Diamond tayari katinga, ngoja tukuletee exclusive.